Kabla sijauliza swali, nampongeza Shekhe wa Mkoa. Hii itakuwa ni mara yako ya pili kuja hapa msikitini kwetu. Ulikuja mara ya kwanza ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 7 2023 kwa ajili ya uchaguzi wetu hapa, na leo ni tarehe 16 pia mwezi wa 10 2024.
Asante.
Nakushukuru sana. Napenda nikuita Aba Omar, sababu Omar namfahamu mwanao, na mimi napenda nikuita Abu Omar. Swali langu nataka kujua majukumu ya shekhe wa mkoa katika mkoa wake ni yapi, ili sisi Waislamu tujue tunapokuwa na shekhe wa mkoa majukumu yake ni yapi kwetu, na sisi majukumu yetu yeye ni yapi majukumu kwetu, na sisi tuna majukumu gani kwake yeye. Kwa kuwa nimesema ni swali moja, niishie katika swali hilo. Nayo mengi lakini natosha.
Nitachukua mengine au tuendelee moja moja? Ni yepi majukumu ya shekhe wa mkoa? Ili nilijibu vizuri swali hili, unatakiwa uyajue ni yepi majukumu ya imamu wako kwanza. Unayajua? Unayafahamu? Shekhe wa mkoa ni mkuu wa maimamu wote wa mkoa wake. Yale yale majukumu ya imamu wa msikiti husika ndio hayo hayo kwa ujumla wake majukumu ya shekhe wa mkoa, ila namna ya utekelezaji wake, yeye anachukua ripoti kutoka kwa wale maimamu juu ya nafasi zao walivyo. Kwa mfano, mkoa wa Dar es Salaam una kata 102 kwa wilaya 5. Wilaya 5, kata 102. Na walillahi alhamdu, tangu nimeingia katika nafasi hii kulikuwa na kata chache tu ambazo zilikuwa hazina mashehe wa kata. Kazi nilikuwa naifanya awali ya kwanza mimi kuhakikisha katika kila kata, katika kata 102 apatikane shehe wa kata ile. Mmenielewa vizuri? Hivi huko mnapokaa mashehe zenu wa kata mnawajua? Mnatakiwa hapa ukiondoka leo uhakikishe umjue shehe wako wa kata. Kuna watu 102 ambao wao tunawaita mashehe wa kata. Juu ya kila shehe wa kata kuna shehe wa wilaya. Sawa sawa. Kwa vile tuna wilaya 5, Kinondoni shehe wetu nani? Sheikh Muhenga, Sheikh Muhammad Muhenga, Sheikh Muhammad Ahmad. Hamumjui shehe wa kata Kinondoni? Hajulikana. Ilala Sheikh Adam Mwenye Pingu. Kigamboni Sheikh Abdallah Idi Al-Jaharni. Ubungo Sheikh Maulidi Kidebe. Temeke Sheikh Zailai. Watu wangapi hao? Sasa inategemea wilaya ile ina kata ngapi. Kinondoni ina kata zake kadhaa, Temeke ina kata zake kadhaa, na zingine zote hizo. Mashehe wa kata hawa wanadili kupata ripoti kutoka kwa maimamu, walimu wa madrasa na vinginevyo. Wanakwenda mpaka kwa shehe wa wilaya. Shehe wa wilaya anapanda kuja kwangu mimi. Kwa hiyo shehe wa mkoa yeye ni msimamizi wa kazi zote hizi, kutekeleza na kufuatilia utendaji wa hizi kata kupitia wilaya zao. Umenipata vizuri? Muhimu sasa, nendeni mkawajue mashehe wa kata zenu, muwasapoti, muwe nao pamoja. Wallahi thumma wallahi, tutakapokuwa tumeelewana hilo vizuri, hakuna kitakachoshindikana. Maal asafi shadidi, neno langu lile, walikulli fardi min al afradi wa asafa lahu daurun walakin la yuadihi, tunalikosea hilo. Mtu atakuwa na jambo la kumalizikia kwa imamu, ataanzia kwa shekhe wa kata. Hayo ni makosa. Atakuwa na jambo la kuishia kwa shekhe wa kata, ataanzia kwa shekhe wa wilaya. Hayo ni makosa. Kuna jambo atakuwa liishie kwa shekhe wa wilaya, ataanza kwa shekhe wa mkoa. Hayo ni makosa. Katika kila kata kuna shekhe wake na kuna kadhi wake.
Kwa hiyo kuna shekhe wa kata, kadhi wa kata. Kuna shekhe wa wilaya na kadhi wa wilaya. Kuna shekhe wa mkoa kama mimi na kadhi wa mkoa. Mambo yanakwenda kwa msonge namna hii. Likishindikana hapa litapanda hapa. Likishindikana hapa litapanda hapa. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri. Kwa hiyo nenda kaangalie unapokaa, kama Mabwepande shekhe wako wa kata ni nani? Kama hapa Kinondoni shekhe wa kata yako. Kwanza ujue unakaa kata gani, maana nalo ni tatizo. Inawezekana unajua unakaa Kinondoni tu, lakini unakaa kata ipi hujui. Hilo nalo tatizo. Jitambue, badilika, wache mazoea.
Inshallah, hilo swali la kwanza. Na wakati muhadhara unaendelea, Sheikh wa kata ya Kinondoni Sheikh Musa cha mwenyewe ndio alikuwa ameingia, na huyu ndio Sheikh wa kata ya Kinondoni, na yeye ndio aliotufungulia muhadhara siku ya kwanza kabla ya Sheikh Walid kuja katika wiki hii. Swali la pili itakwenda kwa brother pale. Naomba jamani, tunaye mwana wa chuoni hapa mbele na Sheikh wa mkoa, kwa hiyo ulizeni maswali ya kiwanachuoni ili tupate faida. Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.